Kuomba ufikishe salamu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwambie Ukonga tunampenda sana. Ndugu mlezi, tunampenda Rais Samia kwa sababu na yeye anatupenda sana. Nimepewa muda mfupi, nitayasema machache, lakini tokea aingie madarakani amefanya mambo makubwa ambayo sisi watu wa Ukonga hatuna zaidi ya kusubiri 2025 kumwomba Mwenyezi Mungu atupe uhai na afya njema, tumpigie kura nyingi apate mitano tena, kwa kuwa tunajua kazi aliyoifanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo jimbo la Ukonga pamoja na matatizo ya barabara tuliyonayo, lakini ziko barabara nyingi za lami na changarawe zimejengwa ndani ya jimbo hili. Pale Mombasa Mazizini kulikuwa na barabara imechoka kabisa, kilomita 0.6 ametandaza lami na taa za barabarani. Pale Mwanagati inapoishia lami ya Buza kwa Mpalange imejengwa nusu kilomita ya lami inasogea kuja Mwanagati kidogo kidogo. Pale Kivule lami ilikuwa imeishia Kivule Mwembeni, Dr. Samia Suluhu Hassan ameongeza nusu kilomita, sasa lami inakaribia kufika Kivule CCM. Pale Majoe, wewe ukiwa mkuu wa mkoa unafahamu kwamba ilikuwa mwananchi wa Majoe akitoka barabara hii kubwa ya Nyerere anaanza kupiga vumbi kuelekea Majoe. Imejengwa 0.4 kilomita, sasa lami imeanza kuingia Majoe na kazi inaendelea. Pale Kitunda Relini kuna nusu kilomita ya lami inajengwa kuelekea Kipunguni Machimbo. Kuanzia mwaka huu wa fedha, ile lami iliyotoka Ulongoni B ikakomea pale juu ya daraja itajengwa kilomita 0.7, itaungana na lami ya Pugu hii. Sasa mwananchi wa Ulongoni, mwananchi wa stesheni, mwananchi wa Kivule, mwananchi wa Kinyerezi anayepitia Ulongoni, wote watapita kwenye barabara ya lami. Na naomba nikuambie, alikuja naibu waziri wa TAMISEMI, inajengwa lami kutoka pale Ulongoni inaunganisha Mwembe Supu inaenda Bangulo kwa kiwango cha lami. Makofi mengi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini mlezi, naomba nikuambie, Daktari Samia Suluhu Hassan anaye mradi wa DMDP awamu ya pili, mradi wa lami zitajengwa kilomita 72 ndani ya jimbo hili la Ukonga. Kilomita 72 za lami zinatosha kuanzia Dar es Salaam mpaka Mlandizi inapoungana na Chalinze. Na kwa kuanzia tayari barabara ya Banana Kitunda Kivule Msongola imetangazwa zabuni na karibia mkandarasi atapatikana. Utajengwa mkeka kuanzia Banana Kivule mpaka hospitali ya wilaya, itakuja kuunganika na njia nne, njia panda ya kurudi Viwege na kwenda Mbondole. Makofi mengi kwa Daktari Samia. Lakini awamu ya pili itatoka njia nne kuja Viwege mpaka ije kukutana na barabara ya Pugu, barabara korofi ya Pugu Majoe Viwege njia nne, nayo itakuwa kiwango cha lami. Lakini iko barabara ya Mwanagati toka Buza kwa Mpalange mpaka Kitunda, iko barabara ya kutoka Kitunda mpaka Magore, iko ya Mwanagati mpaka Magore, iko ya Kivule Mwembeni mpaka kutokea hapa Mombasa Moshi Bar, iko ya Moshi Bar Bomba Mbili, iko ya Taliani kwenda kuunganisha na njia nne. Ziko barabara nyingi za lami zitajengwa, na sisi watu wa Ukonga tunakuomba mlezi wetu tufikishie salamu za shukrani kwa Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyofanya kwenye barabara. Sekta ya elimu, amesema hapa naibu meya, pochi la mama tulipata madarasa 123, bilioni 2 milioni 460. Madarasa ya kishindo cha mama amesema hapa madarasa 21, lakini Uviko pale mwanzo, Uviko madarasa 123, pochi la mama madarasa 229, bilioni 4.5. Toka Dr. Samia aingie madarakani hakuna mwananchi wa jimbo la Ukonga Aliyechangishwa fedha eti mtoto wake anaenda kidato cha kwanza za ujenzi wa madarasa, kama yuko hapa nyoshe mkono. Dr. Samia ameleta pesa, madarasa yamejengwa, mengine yako hapo nyuma ya jukwaa lako. Darasa lina tiles, darasa lina feni, darasa lina madawati, wanasoma watoto wananchi hawa wa jimbo la Ukonga. Tunamshukuru sana. Lakini amesema hapa naibu meya, tuna shule mpya mbili za sekondari, moja inajengwa Yongwe, moja inajengwa Kigezi. Lakini mlezi, nchi nzima hii kuna shule za SEQUIP zinajengwa. Hapa kwenye jimbo la Ukonga ndio jimbo pekee shule za SEQUIP zimejengwa mbili. Moja inajengwa Kitunda, shule mpya sekondari, na moja imejengwa Msongola, imekwisha kukamilika. Makofi mengi sana kwa Daktari Samia. Kama haitoshi, leo umekuja hapa Ukonga, sisi watu wa Gongo la Mboto, Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta mradi wa mwendokasi awamu ya tatu, na ili mlezi huwa anasema kifua mbele. Mara nyingi wananchi wa Ukonga huwa wanalalamika kwamba maendeleo yanaanziaga kule Kawe na jimbo la Kawe ambalo wewe unatoka, lakini leo mwendo kasi awamu ya tatu tumeanza Ukonga. Watu wa Mikocheni, Mbezi Beach, Kawe wanasubiri, ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Zinajengwa barabara za njia sita. Kwa wale wenzangu wanafahamu, Kariakoo kupitia Buguruni mwendo kasi na Kariakoo moja kwa moja mwendo kasi, bilioni 231 mradi wa mwendo kasi unajengwa. Ukonga inayokuja sasa sio Ukonga ile ya zamani. Ndugu mgeni rasmi, sisi watu wa Ukonga katika kitu ambacho tulisahau ni maji safi na salama ya DAWASA. Daktari Samia Suluhu Hassan alianza kutubipu na mradi wa Kibamba Kisarawe Pugu. Pale Pugu limejengwa tenki la lita milioni 2. Ndugu mgeni rasmi, hospitali ya nguvu kazi unayoiona ilikuwa inatumia maji ya kisima. Iko mitambo ya kisasa ilikuwa inaharibika kwa sababu ya chumvi ya maji yale. Leo ninapozungumza hapa, Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mradi wa Kibamba Kisarawe Pugu, maji safi na salama ya bomba yamefika hapa hospitali. Leo umejionea, baada ya kutubipu sasa Daktari Samia ametupigia. Tunao mradi mkubwa wa maji bilioni 36.7. Kule Bangulo linajengwa tenki kubwa la lita milioni 9, tenki ambalo ukubwa wake ni nusu ya uwanja wa mpira, na maji yatasambazwa jimbo zima hili la Ukonga litapata maji safi na salama. Hatukuwahi kutegemea kama na sisi Ukonga tutapata maji safi. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Hapa mbele Zingiziwa huko mradi limejengwa tenki la lita milioni 2 la kuhudumia kata ya Zingiziwa na kata ya Chanika, na vile vile kuna mradi wa Mgeula wa kuhudumia kata ya Msongola. Kisima kilichochimbwa hapa Zingiziwa kimekutwa kina madini ambayo maji hayafai, lakini Dr. Samia hajatuchoka, analeta fedha za kuchukua maji yale ya mradi mkubwa wa Pugu. Maji yatafika kwenye tenki la Somelo na akitoka kule Kilimani yatakuja kufikia 2025. Wananchi wote wa jimbo la Ukonga tutakuwa tunakunywa maji safi na salama. Tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Mlezi tunakuomba. Na hapo wako wananchi wa kata zote. Sekta ya afya, Daktari Samia anaingia madarakani, Kipunguni hakukuwa na hata zahanati. Leo amejenga kituo cha afya. Majoe alikuta zahanati, ameiongeza imekuwa kituo cha afya, na hivi tunavyozungumza inajengwa zahanati nyingine Viwege, kata moja miradi miwili ya afya. Hapa Buyuni kulikuwa na zahanati, kinajengwa kituo cha afya, na kwenye kata hiyo hiyo ya Buyuni kule Zavala inajengwa zahanati kubwa yenye jengo la mama na mtoto katika kuwasogezea wananchi wa jimbo la Ukonga huduma za afya. Pugu kulikuwa na kituo cha afya, sasa kwenye kata hiyo hiyo ya Pugu mtaa wa Kinyamwezi inajengwa zahanati, na pale Pugu inajengwa chumba maalum cha mionzi katika kuboresha Huduma za afya. Pale Mvuti ulikuwa na zahanati, kinajengwa kituo cha afya na hivi tunavyozungumza wameshaezeka. Kata ya Msongola inapata kituo cha afya Mvuti, na kule Mbondole kuna zahanati na yenyewe itaongezwa nguvu kwa ajili ya huduma za afya. Zahanati ya Uwanja wa Nyani na yenyewe inafanya kazi ndani ya kata moja, huduma zaidi ya tatu za afya. Hapa Chanika, hiki kituo cha Koika ni kituo cha afya. Alikuja hapa Waziri Ummy Mwalimu, alikuja hapa Waziri Angela Kairuki, amesema vizuri Mheshimiwa Diwani. Mheshimiwa mgeni rasmi, tayari chumba cha kuhifadhia maiti. Tulivyokuja kwenye kampeni hapa mwaka 2020, wananchi walilalamika kwamba ndiyo huduma ipo, lakini madaktari kazi yao ni kutoa tiba. Mambo ya uhai ni kudra za Mwenyezi Mungu. Wenzetu wanapoitwa mbele za haki, tunahangaika tena kuwatoa hapa kuwapeleka Kisarawe ama kuwapeleka Amana. Daktari Samia amesikia kilio, kimejengwa chumba cha kuhifadhia maiti na sasa zitajengwa wodi, wodi ya wagonjwa wa kiume, wodi ya wagonjwa wa kike na wodi ya watoto, ukiondoa wale wanaozaliwa pale kwenye kituo cha mama na mtoto. Hospitali hii sasa itatoka kuwa kituo cha afya, itakuwa ni hospitali kamili, na tayari waziri wa afya amethibitishia kazi inakaribia kuanza. Piga makofi mengi kwa Daktari Samia. Lakini kule Kivule ipo hospitali ya wilaya na yenyewe ni pesa nyingi zimewekezwa. Kule kata ya Mzinga kinajengwa kituo cha afya, mlezi wa mkoa, jimbo zima hili Daktari Samia ameleta miradi mikubwa, miradi mizito ya afya, na wanaohudumiwa ni wananchi wa jimbo hili la Ukonga. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba vile vile fikisha salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais. Ametupatia watendaji wazuri. Tunaye mkuu wetu wa wilaya Comrade Edward Mpogoro, anachapa kazi kweli kweli. Tunaye mkurugenzi wetu Bwana Satura, anachapa kazi kweli kweli. Baraza la madiwani wanafanya kazi kweli kweli. Mwenyekiti wetu wa chama wa wilaya na kamati ya siasa kutwa wako kwenye jimbo hili kuimarisha siasa na wilaya Ilala. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka wa fedha unaoishia Juni 2024, amesema hapa mkuu wa wilaya, wamekusanya mapato wakakusanya tena zaidi ya shilingi bilioni 31 ziada imekusanywa. Pesa hii inarudishwa kwa wananchi, maana mapato ya halmashauri ni mali ya wananchi hawa. Tayari bilioni 15 zimeletwa. Kila jimbo la uchaguzi kwenye wilaya hii inaenda kujengwa hospitali yenye hadhi ya hospitali ya wilaya ya kisasa kabisa, haijawahi kutokea. Na mgeni rasmi, ni kuombe utaendelea kutuasa viongozi. Hospitali hii inajengwa Pugu. Haijengwi Pugu kwa sababu kuna kiongozi anatokea Pugu. Inajengwa Pugu kwa sababu ndiyo eneo ambalo wataalamu wa afya wametushauri kwamba wagonjwa wanaotoka Pugu stesheni, wagonjwa wanaotoka Mikongeni kata ya Gongo la Mboto, wagonjwa wanaotoka Majoe, wagonjwa wanaotoka Buyuni, pale ndiyo senta watapopata matibabu yao, kama hawa wa Msongola, kituo cha afya cha Zingiziwa, na hawa Chanika watapokuja hapa kwenye kituo cha afya cha Nguvu Kazi. Lakini kupitia fedha hizo hizo wanaenda kujenga masoko makubwa mawili kwenye jimbo la Ukonga. Na nikuombe mlezi wetu, yako mambo ya siasa lazima utusaidie kuyakemea. Pale Gongo la Mboto soko walitaka kujenga pale mwisho wa lami ninapoishi mheshimiwa mbunge. Mlezi wetu, pale mwisho wa lami mtaa unaitwa Guluka kwa Lala. Hapa hajawahi kuwa na shughuli pale za kiuchumi. Shughuli za kiuchumi kwenye kata ya Gongo la Mboto ziko pale Gongo la Mboto stendi. Mimi mwenyewe mbunge ninayekaa mwisho wa lami niliwaambia hapana, mke wa mbunge sio mfanyabiashara sokoni. Kwa nini ukajenge soko kwenye makazi ya mbunge? Wanaenda kujenga soko pale Gongo la Mboto, pale ambapo Daktari Samia amejenga stendi kubwa ya mwendokasi. Wale wafanyabiashara waliopita ukawaona juani.